Usiogope tena kwa sababu ya watu wengi wanaotambua shida unaoipitia. Usiogope tena kwa sababu wapo wengi wanajua tatizo lako. Mpe nafasi Mungu akuthibitishe. Atakapokutoa wale watu, wewe kwao utakuwa ni ushuhuda, kama leo Danieli alivyo ushuhuda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndiyo ni njia mojawapo kwamba Danieli alipita kule ili Mungu amthibitishe. Lakini ajenda ya pili ambayo Mungu anakuwa nayo ni ili kulithibitisha jina lake. Hapo tuangalie Danieli 6:25, tusome hapo sasa. Kwamba kuna wakati Mungu ataruhusu mabaya ya kupate, sio kwa faida yako, ila kwa faida yake. Maanake alithibitishe jina lake. Wakati ambao Mungu anataka kulithibitisha jina lake, kama vile ambavyo alimtafuta Eliya akamleta, akakusanya manabii wa Baali 450, akakusanya taifa la Israeli. Maanake Mungu alimtafuta nani? Eliya. Lakini lengo ilikuwa ni kulithibitisha jina lake. Mungu alimtafuta Musa akaenda Misri ili kulithibitisha jina lake. Sasa angalia 6:25 Danieli anasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Bwana asifiwe. Sasa kwenye jambo hili hauoni Danieli akitajwa, hauoni Dario anasema Danieli aheshimike na watu wote. Wanasema Mungu wa nani? Kwa hiyo jina la Mungu linathibitishwa kwamba kuanzia leo kila mtu atetemeke mbele ya Mungu wa Danieli. Kwa hiyo kuna muda wewe ni chombo cha Mungu kulithibitisha jina lake. Bwana asifiwe. Kwamba Shadrach, Meshach na Abednego, wakati mfalme anasema basi tokeni, akasemaje? Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndiye anayestahili kuabudiwa tu kuanzia siku. Ikawekwa amri, manake jina la Mungu likathibitika kwenye mioyo ya watu wengi. Hakuna jinsi yoyote Mungu anaweza akalithibitisha jina lake asipotumia mtu. Ndio maana hata Yesu alikuwa na mwili ili jina la Bwana lithibitike kwa watu. Kuna muda kuanzia leo uanze kufurahi. Kwa nini unapitia magumu kuliko wadogo zako au wakubwa zako? Bwana asifiwe. Uanze kufurahi. Kwa nini changamoto zimejaa kwako na wote wanajua? Anza kufurahi kwa sababu Mungu kupitia wewe atalithibitisha. Wale wanaojua mabaya yako, vipi wakija wakayaona mema, unafikiri watabariki? Wale wanaojua umaskini wako, wale wanaojua udhaifu wako, wakija wakasikia habari njema ya kwamba Danieli aliyekuwa shimoni ametoka, itakuwaje? Anza kujiona kwenye sura mpya ambayo Bwana ameitengeneza. Mungu hatengenezi sura unayoitengeneza wewe. Danieli hakujua kama nitaenda nitarudi. Inawezekana alifumba na macho wakati anashuka, anajua mimi sitatoka tena. Inawezekana kuna mazingira uliingia kwa sababu ambazo wewe unazifahamu kwamba hizi ni sababu za mimi kuwa hivi nilivyo, lakini Mungu anaweza akageuza yote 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 yakawa mema, kwa sababu hata Danieli alijua ninaenda kufa, kafumba macho, anajua naenda kufa, anashushwa. Inawezekana kuna watu wamekushusha mpaka umefika kiwango unasema maisha yangu mimi basi. Lakini nikwambie ukweli, hata Danieli alishushwa katikati ya simba, maisha yake hayakuwa mwisho tena, yakawa mema kuliko mwanzo. Hata wewe chochote ambacho unahisi inaweza ikawa mwisho, Mungu anaweza akaufanya mwisho wako ukajaa mema kuliko mwanzo. Kaa kwenye imani ya Mungu.
Usijifananishe na yeyote.
Hiyo huwa nakataa.
Usije ukafananisha maisha yako. Wewe ni wewe, baraka yako ni yako.
Wewe utabaki kuwa wewe. Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Na mimi nataka kupitia wewe Mungu alithibitishe jina lake. Yale matatizo ulionayo, tuweke imani kwa Mungu, yabadilishwe yawe mema,
ili wale wanaojua mabaya yako
waje waseme Mungu wako anaweza.
Na Mungu huyo
ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Hilo ni jambo la pili, ya kwamba unaweza ukapitia nyakati ngumu sana, ili watu wengi, tena watu wengi, unashangaa wewe kwenye shida ulionayo, kuna watu wana shida kama ulionayo, ila kupitia shida yako wewe watu wengi
wamejua kuliko wengine. Bwana asifiwe.
Yaani ugonjwa ambao wewe unao watu wengi wameujua, lakini wewe sio wa kwanza. Kila anayekuona anashangaa shida yako unayoipitia wameshapitia wengi, lakini wewe
watu wanashangaa
na watu wamekufahamu sana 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 sana
kuliko kawaida.
Chagua leo kukaa kwa Bwana ili wale wanaojua mabaya yako
waje wayaone mema yako.
Natamani leo iwe ni daraja kwamba yale mabaya yote niliyoyaona,
la kufikiri kwako acha nibebe jambo jipya, maana hamtayakumbuka mambo ya kwanza. Mungu anasema nitatenda neno jipya
nalo litachipuka. Usijiangalie umekanyaga wapi, usiangalie miiba imekuchoma mingapi. Anza kuangalia mimi
naweza nikawa mtu mwingine.
Kuanzia leo anza mimi, usiangalie
maadui ni wangapi.
Kuna maadui wanazidi simba waliokuwa
wanamzunguka Danieli. Wale ni simba wanararua. Ukitaka kujua utaona. Sasa nataka uelewe sana kwamba changamoto inaweza ikaja, ili kulithibitisha.
Mungu huwa anaziachia Jambo la mwisho
anasema
anapotaka kuwaondoa wabaya
wanaozuia utukufu wake.
Kuna muda Mungu anaweza akakupitisha kwenye nyakati ngumu, wakati ambao anataka waondoe wabaya Yaani kuna watu wabaya ambao wao kazi yao wanazuia utukufu wa nani?
katika dunia. Wa Mungu.
Yaani kazi yao wao ni kuzuia utukufu wa Mungu, Mungu asitukuzwe. Kila mahali ambapo watu wanamtukuza Mungu, wao kazi yao ni kwenda kuharibu
ili watu wao wasimtukuze.
Wakisikia mtu anasema Yesu ni Bwana amenisaidia, wanashughulika naye mpaka wamshushe ili sauti ya Yesu ni Bwana ifanye
iishe.
Watu ambapo wanakaa wanamwomba Mungu, wanaliita jina la Bwana, wakishapaona hapo wanaenda wanashindana nao, wanaharibu mpaka pale
jina la Bwana linafutika.
Wakati Mungu anapotaka kuwaondoa watu kama hao, anachagua mtu mmoja, anampitisha kwenye mazingira yale,
halafu wanamshambulia. Bwana asifiwe. Wanamshambulia, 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 Angalia kitabu cha Kutoka 14:26.
anawasogeza tu.
Utanielewa vizuri. Tunamalizia kitabu cha Kutoka 14:26. Kutoka 14:26 mpaka 28. Nitasoma.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu
ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lilipoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja.
Sasa kwa nini watu wa Misri, jeshi la Misri liliwakimbiza
wana wa Israeli?
Mpaka wana wa Israeli walipokuwa wameweka kambi pale, wanasubiri kuvuka bahari ya Shamu, wakaanza kulia sana, wakigeuka
wanaona Wamisri.
Ukisoma vizuri, malaika aliyekuwa anawatangulia mbele yao akarudi akasimama katikati yao.
Mungu, kumbuka, alikuwa na uwezo wa kuwaua Wamisri. Tunaelewana?
Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapiga wote wote,
akashusha mawe akawapiga wote. Alikuwa na uwezo,
lakini hakufanya hivyo. Akaamuru yule malaika
akarudi akasimama katikati,
na wale watu hawakuwafikia hao wana wa Israeli,
wakakaa huku na wana wa Israeli mpaka Mungu anaigawanya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakaanza kupita,
wale tena wakaanza kuwafuata.
Ni kipindi kigumu cha wana wa Israeli.
Una safari, lakini kila ukigeuka
adui anakupiga, anakufuata ili akuangamize.
Ikafika mahali wana Musa, si ungetuacha
tufie kule, lakini ajenda ya Mungu hawakujua.
Na kabla wamefika pale, Musa, umetuleta hapa kufanya nini? Mbona bahari ya Shamu? Kwa nini umetuweka hapa bahari ya Shamu hii tunapita wapi? Wakamlilia nani?
Musa.
Kwa hiyo ule ugumu uliokuwa mbele yao hawakujua kama ni ajenda ya Mungu. Kuna watu ambao wanalitukana jina la Bwana, anataka hawa yani Mungu aliwachagua wana wa Israeli ili wapitie ile shida ili awapate watu wapi?
Wa Misri, awaangamize kwenye ile bahari. Kuna shida Mungu anaweza kukupitisha, lengo sio ufe wewe, wafe watakaoambatana na wewe. Bwana asifiwe.
Sasa ile hali wanapitia pale, Musa mwenyewe anaenda analia, Mungu unanililia nini? Manake Musa mwenyewe alikuwa hajajua
ajenda ya Mungu kwenye changamoto ile, kwenye bahari ile, ajenda ya Mungu ilikuwa hiyo, alikuwa hajajua. Sasa Mungu akamwambia, chukua fimbo yako nenda kapige maji. Walipopita, Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako, piga maji, yafanyaje? Yarudi.
Mungu akaliangamiza jeshi la Misri lote, hakusalia hata. Kwa hiyo ile shida waliokuwa wanakutana nayo wakati wanaikabili bahari ya Shamu haikuwa ya kwao. Ile bahari haikuwa ya kuwaua wao, ilikuwa ya kuwaua maadui ambao wanalitukana Maanake lile jeshi lilikuwa linakinzana na walikuwa hawataki kabisa Mungu
jina la Bwana. utukufu wa Mungu, wa Israeli ainuliwe.
Sasa Mungu akaweka shida, akawaleta mpaka bahari ya Shamu, halafu akaweka ugumu kwa Farao. Farao akaachia jeshi tena liwafuate. Kuna muda Mungu anaweza kukuletea watu wabaya ambao unajua habari zao mbaya sana,
halafu wakaanza kusakama maisha yako,
wewe ukafikiri
unaonewa. Nenda tu, utasikia wamechinjwa. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo Mungu aliwachagua wana wa Israeli sio kwa ajili ya kupitisha kwenye shida. Walipotoka ng'ambo,
jeshi la Misri likawa limeangamia lote. Sasa lazima ujue kuna mabaya utapitia, sio wewe uangamie, ila wabaya wanaokinzana na ufalme wa Mungu waangamie. Angalia kitabu cha mwisho cha Danieli 6:24 tumalize. Danieli, kitabu cha Danieli 6:24. Nasema mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Unaona hiyo?
Yaani Danieli ndiye alianza kutupa wapi?
Tundu la simba.
Ila yeye akatoka. Alipotoka ikatengenezwa kesi ya wale wote waliomshtaki kutupa kwenye tundu. Maanake wale waliomshtaki Danieli ilikuwa tabia yao, mtu yeyote ambaye atatokea na abudu Mungu wa kweli
watashindana naye mpaka afie kwenye tundu la nini? La simba.
Ilikuwa ni kawaida yao kuangamiza watakaosema wataenda kwa mkono wa Bwana,
alafu wanakataa miungu yao.
Mungu anapoanza
kuwatafuta watu hao,
anatafuta Danieli mmoja,
anampeleka kwenye kazi hiyo,
halafu wale watu yeye anamfanikisha,
alafu wanaanza kumpiga. Unashangaa unapigwa, maisha yanaharibika, yanaharibika, ila wewe unamlilia Mungu, unamlilia Mungu. Unafika mahali siku Mungu anakutoa, wao ndio wanaingizwa wote.
Anasubiri mpaka wanakubeba, anasubiri mpaka wanakupeleka mpaka kwenye tundu la Simba. Lakini lengo awapate wajitambue. Wanaenda wanarudi, wanashangilia, wanasema tumemaliza nani? Danieli. Halafu anawakamata sasa, anamchomoa Danieli, anawaingiza wao. Utagundua Mungu anapotaka kuwaondoa wabaya ambao kwenye mfumo wa serikali ile walikuwa wao wana roho mbaya, walikuwa wana miungu yao. Mungu anataka ajitukuze. Ndio nimekuambia baada ya pale jina la Bwana likafanya likathibitika. Sasa wale watu wale walikuwa wanazuia neema ya Mungu isitajwe. Inawezekana hata umeokoka, lakini kwenye familia, kwenye ukoo kuna miungu wanaabudu. Mashambulizi mengi unayapata wewe kwa sababu una Mungu. Tulia hivyo hivyo. Kushambuliwa kwako ndiko kuangamizwa kwao. Bwana apewe sifa. Kupigwa kwako mpaka unashushwa shimoni, Mungu anapokutoa alitaka uwajue. Kuanzia leo nataka mchakato utakaofuata uwe wa wewe kutoka na wao kuingia. Bwana asifiwe. Wewe uvuke bahari ya Shamu, wao wamezwe. Niombe tukamwombe Mungu. Uwe tayari kwa ajili ya kuomba Mungu. Niombe tukamwombe Mungu. Tukamwombe Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mungu uliyejaa neema na uweza. Tunakubariki kwa ajili ya mafundisho haya, kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia katika saa hii. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa mkate huu uliojaa nguvu, uliojaa neema. Yuko mtu ambaye alikuwa akiamini ya kwamba katika mapito yake ndiyo mwisho wake, hakujua ya kwamba ndiyo mwanzo wa kukuona wewe. Katika magumu aliyoyapitia, alijua maisha yake yamepoteza thamani, lakini hakujua ndiyo mwanzo wa thamani ambayo kwayo umemwacha kuwa hai hata leo ndiko itakakoanza. Kuna mtu ambaye alishambuliwa na maadui wengi, alishambuliwa katika nyakati mbalimbali, hata maisha yake yameharibika, na akafikiri na kuamini ya kwamba ndiyo mwisho, lakini hakujua ya kwamba ndiyo mwanzo wa kuyaona mema. Ninawaombea watoto wako, ninaomba katika siku ya leo, kama siku ile ilivyotukia ya Danieli kutupwa katika tundu la simba, lakini kesho yake akatolewa. Ninaomba katika saa hii mtoto wako Bwana, mahali kokote walikokuwa ametupa maisha yake, walikokuwa ametupa nyota yake, walikokuwa ametupa kibali chake, iwe ni makaburini, iwe ni baharini, iwe ni kuzimu, kokote ambako walikuwa wametupa afya yake, iwe ni kokote walitupa kwenye maiti, iwe walitupa kokote kwenye madhabahu, saa hii ikawe saa ambayo yote aliyotupa yanatoka, maana hayajafa, yako hai. Nyota yake haijaangamizwa, iko hai. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, kama Danieli alivyotolewa katika tundu la simba, ninatamka katika jina la Yesu, wakati huu uwe wakati ambao watoto wako wanatolewa katika matundu ya simba, katika matundu ya simba walikotupa wao na watoto wao. Ninatamka kwa jina la Yesu, katika saa hii mtoto wako asivuke tena bila kutoka, asitoke kwenye maombi haya bila kutolewa katika shimo. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, tundu ambalo limeshika, tundu la simba ambalo limeshika baraka yake, jiwe likatolewe, baraka yake itoke, jiwe likatolewe, nyota yake itoke, jiwe likatolewe, nafasi yake itoke. Anatoka kwa jina la Yesu, anatoka kwa jina la Yesu. Kokote ambako walimtupa, kokote ambako walimtupa, hata kama ni kwenye matope, ninatamka kwa jina la Yesu, atoke, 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 atoke kwa jina la Yesu, atoke, asibaki huko, maana Danieli hakubaki huko.
Atoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoto yake ambayo ilitupwa kwenye tundu la simba ili simba irarue, ninatamka kwa jina la Yesu, ndoto yake inatoka kutoka kwenye tundu la simba, inatoka, inatoka kwenye tundu hilo, inakuja nje katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukaanze kuwatetea watoto wako. Ninaomba ukaanze kumtetea mtoto wako. Ninaomba ukaanze kutetea maisha yake, ili wale waliokuwa wameharibu maisha yake kuanzia saa hii waanze kutupwa kwenye tundu la simba, waanze kutupwa kwenye tundu la simba. Habari inabadilika kuanzia wakati huu. Habari mbaya zote zilizokuwa zimefunika watoto wako zinageuzwa, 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 zinageuzwa. Bwana, unakwenda kumthibitisha mwanao, unakwenda kuwathibitisha watoto wako, unakwenda kuwathibitisha na kazi zao, unakwenda kuthibitisha kazi za mikono yao, unakwenda kuthibitisha biashara zao, unakwenda kuthibitisha uzao wao. Utathibitika na jina lako linakwenda kuthibitika. Kwa hao waliowatesa watateseka wao, mahali waliwatupa ili waangamizwe wataangamia wao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saa hii ninayoomba Bwana, wale maadui waliokuwa wamewatupa watoto wako katika tundu la simba wachukuliwe wao, watupe humo, waangushwe humo, watupe humo, wao na watoto wao, wao na familia zao, wakatupe kwenye tundu la simba, wakatupe kwenye matundu ya simba, kwenye hazina mbaya walikokuwa wamewaachilia watoto wako. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Ninatamka kwa jina la Yesu, yale mema ambayo walikuwa wameiba wakayatupa kwenye tundu la simba, ili simba atafune mpaka mifupa. Ninatamka kwa jina la Yesu, wakati huu na saa hii, urejesho wa yote yaliyokuwa yameibiwa ukaanze kazi, ukaanze kazi, ukaanze kazi. Utisho wako uliokuwa katika tundu la simba mpaka Danieli anatoka, ninaomba utisho huo huo ukatembee kwenye maisha ya mtoto wako, nafasi yake ambayo alijua amepoteza, nafasi yake ya kibiashara, nafasi yake kwenye familia, nafasi yake kiuchumi, nafasi yake kwenye chochote, nafasi yake kwako ambayo alijua ameshapoteza, akaione tena, akaione tena, ofisi yake akaione tena, tena, utukufu ukazidi, utukufu ukazidi, kibali kikang'ae zaidi, yale mabaya walioyakusudia, ile mauti walioikusudia kwake, sasa itaonekana kwao walioikusudia, sasa itaonekana kwenye malango yao, sasa itawatafuna wao na mifupa yao, katika jina la Yesu. Ninakubariki Bwana kwa sababu ya mema ambayo unakwenda kuyaachilia kwa mtoto wako. Kuanzia saa hii atauona mkono wako Bwana wa majeshi. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako, lithibitike jina lako kwa mwanao Bwana. Roho na nguvu yako, roho na nguvu yako, roho na nguvu yako, roho na nguvu yako vikatembee kwenye maisha ya watoto wako, vikatembee ndani yao, vikatembee kwa uzao wao, vikatembee kwenye familia yao, ili kila mabaya waliokuwa wameachiliwa, ninatamka yale mabaya yanarudi kwa walioyatuma, yanarudi kwa walioyatuma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana uliye hai, Mungu uliyejaa neema, Mungu uliyejaa neema, ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Ninatamka wakati huu, saa hii iwe saa ambayo yale mabaya yanatoka kwa watoto wako, yanatoka kwao, yale mapando yote ambayo yalikuwa yameachiliwa kwenye maisha yao yanang'oka, yanang'oka, yanang'oka. Zile madhabahu ambazo zilikuwa zimepandwa ili kuharibu na kutafuna maisha yao zinang'oka, zinaharibiwa, zinaharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Katika saa hii mema yakaje, mema yakamjie mtoto wako akayaone mema, nyota yake iliyokuwa imefichwa leo akaione, leo akaione, leo akaione iking'aa tena, kwenye biashara iking'aa, kwenye nafasi iking'aa, kwenye kazi iking'aa, kwenye huduma iking'aa, kwenye familia iking'aa, katika jina la Yesu. Kama nyota ya Danieli ilivyong'aa tena, kama nyota ya Ayubu ilivyong'aa tena, nyota za watoto wako zikang'ae tena, nyota zikang'ae, nyota zikang'ae, nyota zikang'ae. Naachilia sasa, naachilia sasa, naachilia sasa, naachilia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakapokee, wakapokee, wakapokee katika jina la Yesu, wakapokee. Akapokee mtoto wako, akapokee mtoto wako. Kama mabaya alivyoingia leo, ni mema yanapita, leo ni mema yanapita. Mabaya yanahamia kwao walioyaachia, mema yanarejea kwa watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanainuliwa wao kutoka kwenye tundu la simba, waliowaweka ndio wanasushwa katika jina la Yesu. Waliopanda mabaya wanayaingia wao katika saa hii, katika saa hii ninatamka, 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 ninatamka nguvu ya kuwachukua, nguvu ya kuwachukua wale wabaya na kuwaingiza kwenye tundu la simba. Hiyo nguvu iende, hiyo nguvu iende, hiyo nguvu iende, ikawabebe maadui waliopanda mabaya, waliobeba baraka za watoto wako na kuzitupa kwenye tundu la simba. Nguvu iende iwakamate, nguvu iende iwakamate. Wanaingizwa kwenye tundu la simba, wanaingizwa. Ninakubariki Yesu, ninakubariki Yesu. Wakati huu unatamka mema yakatokea kwa mwanao, mema